Ni ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Mambo ya roho.
Subiri basi, subiri ndugu yangu, subiri. Mimi unayeniona hapa naitwa Isa Johni Luvanda. Baba yangu mimi ni Mkristo, mama yangu mimi ni Mkristo, ndugu zangu mimi wote ni Wakristo. Nimesoma elimu zangu mpaka chuo, nimetolewa chuo nikawa mchungaji wa makanisa ya Lutheran Church, jimbo la Tungamalenga, usharika wa Kidamali, mkoani Iringa. Nimefanya kazi ya uchungaji miaka 7. Sasa sijui unataka kunifundisha Biblia ya Kenya au ya Ethiopia au ya wapi? Mwenzio nimemaliza scholarship zote, nimekaa na nikapewa nafasi ya kufuta na madhambi ya Wakristo wasiwe na madhambi. Uislamu hauna shida na watu, bali watu ndio wana shida na nini? Na Uislamu. Unaniona mimi hapa nimefanya kazi kwenye makanisa, nimeongoza makanisa 49. Nilikuwa na gari la milioni 40 hela Tanzania, natembelea tu, haina shida. Navaa msalaba nusu kilo. Hii shingo yangu ukiona hapa kama imechorwa tattoo, lakini ni msalaba nusu kilo nikuweke hapa. Nikiingia tu kanisani, Bwana akae nanyi, kanisa lote linatikisika. Lakini nilivyoona upuzi, niliacha gari, mapesa, natembea kwa miguu, hata gari sina, tunapanda wote matatu hapa, lakini nimeridhika katika moyo wangu, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhim almalaika alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun.
Takbir.
Kama Waislamu wanasema amebabaishiwa mtu mwingine, hii ni kauli ya Mungu. Manake Mungu ndiye anayejua mchezo wote wa mimi na wewe, leo tunalala wapi na tunakula nini usiku. Hiyo ni kazi ya Mungu. Na Mungu huwa pia haulizwi. Na Waislamu siku zote huwa wanatafuta kitu chenye manufaa kuliko kile ambacho hakina msaada na wao. Mungu akishasema tulibabaishia mtu mwingine, kazi ya Waislamu ni kusema samiina wa ata'na, tumekusikia Mungu na tumekutii, wala hatumuulizi Mungu uliyembabaishia huyo ni nani, kwa sababu hana nafasi katika Uislamu.
Sami'na wa ata'na.
Sisi tayari tunaye Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Qur'ani ishasema amebabaishiwa mtu mwingine, hao ni Waislamu. Wewe kama wewe, umenielewa sijui, ambayo huna aliyebabaishiwa, unaye original, unakubali kwamba Yesu kafa? Hebu ambie Waislamu, alafu tumtafute aliyebabaishwa.
Okay.
Mafuta ya kula hayo. Narudia swali langu, wewe kama wewe unakubali kwamba leo unatoa taarifa rasmi kwamba Yesu kafa?
Ndiyo, Yesu kafa.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Waislamu huwa wakiletewa msiba, jambo la kwanza huwa wanasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Swali linalokuja, mnazika lini?
Hiyo ni mambo ambayo imepita, si ya sahi. Yes.
Sasa wao wanaleta taarifa ya mambo ambayo yamepita, sio?
Imepita. Hata kama si ya leo.
Na sisi Waislamu tunajua taarifa rasmi ni hii ulioileta wewe. Sasa kama swala hili lilikuwa limepita, ututolee andiko kwamba Yesu alikufa.
Yesu alikufa.
Ili Waislamu sasa, sikiliza, ili Waislamu wakusaidie kwenda kwenye mazishi, kwa sababu ukikubali kwamba Yesu kafa, umenielewa ndugu yangu, kuna vitu vinaanguka katika Ukristo.
Naam.
Ila muwe mnalichukulia akili kama watu wazima. Unapokubali kwamba Yesu kafa, manake kuna vitu ambavyo ni misingi ya imani ya Kikristo inaporomoka. Ukristo unakuwa hakuna tena ukikubali tu Yesu kwamba kafa. Yaani ukikubali kwamba Yesu kafa, manake jambo la kwanza, kuna Wakristo wanaamini kwamba Yesu ni Mungu, kumbe Mungu wao huwa anakufa.
Na amekufa. Manake imani ya kusema Yesu ni Mungu ni uongo, kwa sababu Mungu hafi. Kanisa limedondoka. Ni moja ya pili ni kwamba ukikubali kwamba Yesu kafa, kuna Wakristo wanaamini kwamba Yesu ni mtoto wa nani?
Ni mtoto wa Mungu.
Manake Mungu wa Yesu hana uwezo hata wa kumlinda mwanaye asiuliwe na majambazi. Wewe utalindwa na Mungu wa aina hiyo?
Hiyo ni mambo ambayo ilikuwa imetabiriwa na yatimie
Ndiyo yametabiriwa. Subiri, subiri kwanza. Kwa hiyo manake kwamba yametabiriwa, yametabiriwa na nani?
na manabii kama Isaya na Mungu,
Na manabii waliotumwa na nani? Atoa utabiri katika Biblia. Mungu anasema nitamleta Yesu, huyo Yesu aje kufa ili nyinyi mzidi kuwa na imani. Andiko moja tu.
kulingana vile elimu yenye ninaijua mimi, elimu ambayo naijua mimi, Sheikh, nataka nikwambie siku ya leo ya kwamba nimekuwa nikisoma maandiko matakatifu, ingawaje kuna ingine ninashika na kuna ingine nasahau, but kuna wakati ambapo Yesu alienda kushikwa na watu wengine,
Hizo ni simulizi. Mimi hebu subiri, nachotaka mimi unitolee andiko.
na
Mungu hafanyi kazi bila manabii. Unitolee andiko, Mungu anampa utabiri Isaya kwamba wewe Isaya, waambie hao Wakristo wanaokuja kwamba Yesu atakuja na akija atakufa na siku ya tatu atafufuka. Mfano 24:44 Luka kama sikosei.
Luka. Safi mwalimu.
Sikiliza hiyo.
Luka
Unajibebea tu, Yesu Mungu ndio, mtoto wa Mungu ndio, sijui nini ndio. Uweke hata question mark kidogo. Anakuwaje huyu Mungu? Kesho anashuka cheo anakuwa mtoto wa Mungu, kesho kutwa anashuka cheo anakuwa mtume wa Mungu, kesho kutwa anashuka cheo anakuwa msela. Soma Luka 4:44.
inasema mwalimu, kisha akawaambia, hayo ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa nikali pamoja nanyi,
Safi, ndio. Hey! Mpe maiki hiyo. Anayesema maneno hayo nani?
aliwaambia akiwa angali pamoja nao.
Nani huyo?
Ni Yesu.
Alete. Twende.
ya kwamba ni lazima yatimizwe yote niliyoandikiwa katika Taurati ya Musa
Ndio. Yesu anasema ni lazima yatimizwe yote niliyoandikiwa katika nini?
Katika Torati.
Unakubali hayo maneno?
Nimekubali hayo maneno
Mpe huyo, mpe huyo.
na katika manabii
Na katika nani?
manabii,
Yaani yale yote yaandikwa katika manabii lazima yafanyeje?
yatimie,
Mpe huyo, twende.
na Zaburi.
Na Zaburi lazima yafanyeje?
yatimie.
Twende.
Ndipo akawafunulia akili zao
Hey! Ndipo Yesu alipowafunulia akili zao ili wapate kujua maandiko, akawaambia hivi,
wapate kuelewa na maandiko. Akawaambia, ndivyo ilivyoandikwa kwamba Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu.
ndio. Asante, mpe maiki. Yesu anasema ndivyo yalivyoandikwa. Sawa?
Naam,
Yameandikwaje katika Torati?
na Injili na Zaburi.
Kwamba nini?
Kristo atateswa na atafufuka siku ya tatu.
Hey! Hey! Hey!
Ndiyo.
Haya, nitolee katika Torati palipoandikwa Kristo atateswa na siku ya tatu atafufuka, au katika Zaburi palipoandikwa hayo maneno Kristo atateswa na siku ya tatu atakufa, au katika Isaya palipoandikwa Kristo atateswa na siku ya tatu atakufa.
Mwalimu wangu, ngoja usikimbie.
Mpe maiki.
Huyu alikuwa ananung'unika sana. Kuja, kuja usaidie huyu.
Achana naye huyo, achana naye huyo.
Kakimbia. Kakimbia kaona mambo ni moto.
Huyo kakutana na miswali huwa haijibiwi, hii huwa haijibiwi.
Kakimbia mwenyewe.
Umeona hiyo huwa sasa. Umesikia Yesu ameshaandika kwamba katika Torati imeandikwa hivi, Kristo atateswa. Yaani sentensi ya Yesu anasema mtayakuta huko yameandikwa. Walimuuliza yameandikwaje? Yameandikwa hivi, Kristo atateswa na siku ya tatu atafufuka. Nitolee kwenye Torati, Zaburi au Injili palipoandikwa Kristo Atateswa na siku ya tatu atakufa.
Nitasoma kwanza Mathayo.
Soma Mathayo.
Mathayo 26 kuanzia 53 nitasoma.
Safi.
Wacha nisome.
Umeelewa yale maneno ya Yesu kwanza?
Tumeelewa.
Ndio nasoma hapo sasa.
Umeelewa? Anasema hivi, maneno yale umeelewa?
Nimeelewa kabisa.
Yameandikwaje?
Yameandikwa atateswa.
Yesu anasema huko kwenye Torati, kwenye Zaburi na manabii pameandikwa hivi, according to Tora, Zaburi au kwenye kitabu cha manabii, Kristo atateswa na siku ya tatu atafufuka. Nitafutie hiyo sentensi tu, na kama haipo Yesu mwongo.
Ndio nataka nisome hapa kwanza.
Soma.
Inasema, ama wadhani ya kuwa mimi siwezi kumsihi baba yangu, naye ataniletea sasa hivi zaidi ya majeshi 12 ya malaika. Hapa akasema ya kwamba yatatimizwaje maandiko kwamba hivyo ndivyo ilipasa kujiri. Sasa nataka nikwambie hivi, hayo maandiko mengine bado sijayasoma, sijui.
Asante. Takbir. Kunja ngumi Muislamu, tikisa mkono kidogo, kohoa kidogo. Takbir! Umejisemea kweli. Nilichokuuliza hakiko kwenye Torati wala hakiko kwenye Zaburi wala hakiko kwenye manabii.
Sababu kwenye nabii
Hata hayo uliyosema wala si kweli. Ndio maana Yesu akasema kwenye Torati imeandikwa hivi, Kristo atateswa na siku ya tatu atafufuka. Haya maneno kwenye Torati hakuna, wala kwenye Zaburi hakuna, wala kwenye manabii hakuna.
kuna
Ndio maana wewe unasema haya yaliandikwa, mimi siyajui. Jamani, kama yuko kidogo ambaye anayejua, milango iko wazi, tusipoteze muda.
kama ni pastor, bishop wote, kama ni right reverend, hata wrong reverend, sio right peke yake.
Kama yuko bishop, pasteri, pastor, aingie hapo asaidie.
Huyu wakati nilikuwa pale akanung'unika sana haya maneno.
Hawezi.
Sasa amesikia mambo akakimbia mwenyewe.
Hawezi.
Hakuna mtu amemfukuza.
Hawezi.
Haya.
Anajua hivi vichwa vimepinda.
Haya.
Umenielewa sijui?
Naam.
Anajua hivi vichwa vimepinda. Yaani Wakristo waongo jamani.
Waongo kabisa.
Wao utawasikia tu alisema kwa moyo na maliza kazi kwa huzuni. Yaani Yesu aseme kwa moyo, Mkristo usikie.
Usikie.
Uongo.
Kwa moyo usikiaje?
Jamani, yaani moyo, Yesu aseme kwa moyo alafu Mkristo asikie.
Usikie.
Si uongo huo?
Ni uongo kwa moyo huwezi.
Mnadanganywa kabisa. Alisema kwa moyo na maliza kazi kwa huzuni.
Moyo.
Wewe umetumwa na Mungu alafu unamaliza kazi kwa huzuni. Jamani, hii hata mjifikiri maskini. Kama mtoto mdogo sasa anazeeka kwa kubeba kitabu asichokijua. Atabeba lini pesa huyu? Atatengeneza saa ngapi maisha yake? Kutwa, maana kile kitabu cha Biblia ni kilo 5, shekhe. Hata andiko moja halimo kichwani, mpaka ufunguliwe na usomewe ndio ujue kwamba ala, hiki ndio kitabu. Ndio maana Waislamu wao vitabu vyao viko kichwani. Kuna mahafidhul Qur'ani iko hapa kichwani hapa. Lakini wao ukitajiwa mstari kwenye Biblia mpaka upekue, na kama hujui utamwambia pastor, nimeshindwa kujua hicho kitabu kiko wapi. Vitabu vingi mno. Sasa hakuna andiko. Ndio maana Waislamu wanasema kwa imani yetu sisi Waislamu, nisikilize ndugu yangu, kwa imani yetu sisi Waislamu tunaamini kwamba Yesu hajafa. Sababu kubwa tunayosema Yesu hajafa kwa sababu Wakristo tunakupendeni sana. Yaani mtukikubaliana na nyinyi kwamba Yesu kafa, manake mtakuwa hamna Mungu, mtakuja kutusumbua huku msikitini.
Sasa Sheikh,
Naam.
sijui kama umemaliza nizungumze.
Wewe zungumza.
Haya ni maandiko, imeandikwa vizuri, ila siwezi kuwa nimejua kuisoma yote.
Ndio.
Na Biblia yenyewe kama kitabu cha Ufunuo kimesema vizuri ya kwamba hapo Bwana wao aliposulubiwa. Sasa mimi swali langu, huyo Bwana ni mgani aliyesulubiwa? Na nikauliza tena, Kwa sababu Korani kitabu cha unabii, sikatai huyu mtu aliyebabaishiwa ni nani, na nikishajua ni nani nitafanya uamuzi hata kama ni sahihi.
Wewe usifanye uamuzi. Umenielewa sijui? Kwanza Uislamu haumlazimishi mtu kujiunga katika hii dini. Subiri kwanza. Uislamu haumlazimishi mtu kujiunga katika hii dini. Jambo la kwanza. Kwa sababu gani Qur'ani imeweka nafasi hizi mbili? Kuna pepo na moto. Maana yake pepo na moto, hiyo nini tena Biblia mpya? Asante sana.
Hii ndio pasta yao jana alikuwa hapa huyu.
Tuseme la Allah.
La ilaha illallah.
Umesikia kijana? Qur'ani imeweka nafasi hizi mbili. Nafasi ya kwanza, umenielewa bana, watu watakwenda peponi. Nafasi ya pili, watu watakwenda motoni. Sasa hatuwezi wote sisi kuwa Waislamu, maana yake atakosekana wa kwenda motoni, alafu aonekane Mungu anasema uongo. Kwa hiyo lazima wewe ubakie huko ili uende motoni ukamilishe maneno ya Qur'ani. Na ukiona motoni kuna kushinda, usiweke ahadi za uongo hapa.
Sikatai.
Aliyefunguliwa na Mungu huwa anatoa shahada tu, ashhadu an la ilaha illa. Sio kwamba mpaka mkinifanyia hivi mimi nitatoa maamuzi. Uislamu hauna shida na watu, bali watu ndio wana shida na nini? Na Uislamu. Unaniona mimi hapa nimefanya kazi kwenye makanisa, nimeongoza makanisa 49. Nilikuwa na gari la milioni 40 hela Tanzania, natembelea tu, haina shida. Navaa msalaba nusu kilo. Hii shingo yangu ukiona hapa kama imechorwa tattoo, lakini ni msalaba nusu kilo nikuweke hapa. Nikiingia tu kanisani, Bwana akae nanyi, kanisa lote linatikisika. Lakini nilivyoona upuzi, niliacha gari, mapesa, natembea kwa miguu, hata gari sina, tunapanda wote matatu hapa, lakini nimeridhika katika moyo wangu, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhim almalaika alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun.
Takbir!
Wala hatuna shida. Wewe tamba na hela zako na maisha yako, mimi natamba na Uislamu tu. Ndio maana nikakwambia sisi hatuna shaka. Aliyebabaishiwa hana msaada na Waislamu. Hata nikikwambia jina lake ni fulani, hata nikikwambia jina lake ni Petro, umenielewa sijui? Msomaji, nisomee 16. Aona hapo alipobeba alipompokea Yesu msalaba, Petro alivyompokea msalaba. Alafu nikuulize swali tu, aliurudisha saa ngapi?
Marko 15.
Akikosekana ndio huyo alibabaishiwa.
Marko 15:21 inasema mwalimu,
Soma hiyo. Unatafuta kwenye Qur'ani. Qur'ani umeambiwa ina kazi ya kuandika wezi huko.
hawa wameshindwa na Biblia yao wanakuja kwa Qur'an. Inasema mwalimu,
Qur'ani huko haiandikaji wezi. Huko kuna shetani, kuna moto na pepo.
inasema
Basi soma.
wakamshurutisha mtu aliyekuwa akipita akitoka
Anzia hapo juu kidogo.
juu kidogo, nao askari wakamchukua ndani ya behewa, ndiye Pretoria, yaani nyumba ya uliwali.
Hey. Ndio. Ndio. Ndio.
Wakakusanya pamoja kikosi kizima, wakamvika vazi la rangi ya zambarau, wakasokota taji ya miiba, wakamtia kichwani.
Ndio. Safi. Safi. Ampe maiki kidogo hapo. Hilo vazi alivishwa nani?
Alifishwa Yesu,
Na hilo taji la miiba Biblia inasema alivishwa nani?
alifishwa Yesu,
Ampe huyo aendelee.
Wakamvika vazi la rangi ya zambarau, wakasokota taji ya miiba, wakamtia kichwani.
Ndio. Ndio. Safi.
Wakaanza kumsalimu, salamu mfalme wa Wayahudi.
Ndio. Salamu. Mfalme wa Wayahudi.
Wakampiga mwanzi wa kichwa, wakamtemea mate, wakapiga magoti.
Safi. Safi. Mungu huyu anapigwa, anatemewa mate, anavikwa miiba, anapigwa mianzi. Mungu kakaa tu, anangoja kukomboa wewe uko Nairobi hapa.
Anatemewa mate Mungu.
Anatemewa mate tu.
Inna lillahi.
Hey, wewe unacheza na Mungu nini?
Wakapiga magoti wakamsujudia, hata wakiisha kumdhihaki, wakamvua lile vazi la rangi ya zambarau, wakamvika mavazi yake mwenyewe, wakamchukua nje, wakamchukua nje ili wamsulubishe.
Ndio. Safi. Ndio. Mwenyewe safi. Ndio. Wakamchukua nje ili mpe maiki. Waliomchukua nje ili wamsulubishe ni nani?
Ni Yesu.
Ampatia maiki yeye.
Wakamshurutisha mtu aliyekuwa akipita akitoka mashamba, Simioni Mkirene.
Ndio. Ampe maiki huyo Simoni amesurutishwa kufanyeje?
Kumubebea msalaba.
Kwa nini asibebe mwenyewe?
Alikuwa hana nguvu.
Alikuwa hana nguvu.
Yes.
Kwa hiyo msalaba Mungu akawa hana nini?
Wewe ndio unasema Mungu sasa.
Ah, okay, asante sana.
Wewe ndio unasema sasa. Yes.
Bwana, saizi hataki kabisa Yesu awe Mungu.
Yaani nakusomea andiko nasoma hataki.
Hataki kabisa Yesu. Yesu hataki awe Mungu.
Na
Sawa, wakamshurutisha aubebe nani?
Yaani amekataa Yesu si Mungu yani.
Wakamshurutisha ubebe nani?
Au baba msalaba Simoni Mkirene.
Kwa hiyo Simoni Mkirene alibeba nini?
Msalaba.
Kwa sababu Yesu hana nini?
Hana nguvu.
Twenda.
Baba yao alisikana na Rufo ili auchukue msalaba wake.
Safi. Naam.
Wakamleta mpaka mahali paitwapo Golgotha, yaani fuvu la kichwa.
Ndio. Safi.
Wakampa mvinyo iliyotiwa manemane asiipokee, wakamsulubisha.
Hey. Safi. Nani huyo?
Simon Mkirene.
Huyo ni Yesu amesulubiwa.
Sasa toa andiko, walipofika pale kwenye sifonko, kwenye chini ya msalaba, Petro anamwambia Yesu, beba huu msalaba wako, mimi niendelee na shughuli zangu za shamba, nilikuja kukusaidia tu ndugu yangu. Sasa msalaba wako huu hapa, mimi narudi kule shamba. Nitolee hilo andiko.
Sasa kabla sijatoa hiyo andiko, Yohana 21:21.
Asoma.
Haya, Yohana 21:21. Leo kiwanja imekuwa moto, leo tuko na ustadhi wetu hapa leo.
Naam.
20:21. Kama kuna pasta pia yuko nje, tunamwalika hapa.
Aingie tu.
Aingie. Hata kama ni padre aingie tu leo.
Na makoti yanauzwa pale, mkisikia baridi makoti yako pale. Naam, twende.
20:25.
Naam.
Amebadilisha tena, amesema 25.
Ndio.
Yohana 20:25. Basi wanafunzi wengine.
21:25.
Haya tena 21:25.
21:25. Twende.
Ndio hiyo kubadilisha badilisha tu maandiko tu.
Ndio.
Haya, inasema mwalimu.
Ndio.
Kuna mambo mengine mengine aliyofanya Yesu. Kuna na mambo mengine mengi aliyofanya Yesu ambayo yakaandikwa moja moja, nadhani hata ulimwengu usingetosha kwa vile vitabu vilivyoandikwa.
Naam, kwani mimi na tatizo? Kwa hiyo amekubali ndugu yangu kwamba andiko la kuonyesha Petro anamrudishia msalaba Yesu hana.
Bado niko na andiko.
Asubiri basi kwanza, kwani maandiko ukosi? Simona hapo umeandika, umeambiwa hata yangeandika kwa wino wa bahari, bahari ingefanyeje?
Ndio hapo sasa.
Na ndio maana nikakwambia wewe hilo andiko wewe huna. Ndio maana narudia tena, Waislamu hawakubali kwamba Yesu kafa, kwa sababu kwa mujibu wa imani ya Wakristo Yesu ni Mungu wao. Kwa hiyo Waislamu wakiunga mkono kwamba Yesu kafa, manake majirani zao watakosa Mungu, watakuja kutusumbua msikitini.
Kuwasumbua vipi sasa?
Watatusumbua na Mungu wetu.
Sasa
Maana mtakuja kuona makubwa huku, hata imamu mtamwita Mungu.
Mathayo.
Mtatupwa tabu. Mshazoea nyinyi watu kuwaita miungu. Kwa hiyo mkija katika Uislamu mtatusumbua kwa sababu mtaanza kuwaita watu miungu. Ndio maana tunaambia hapana, stop. Yesu hajafa, mbaki huko huko ili muende mkaive vizuri motoni.
Na ikiwa katika maandiko inasema kila roho isiyomkiri Kristo haitokani na Mungu. Je, wewe roho yako inatokana na Mungu?
Mimi
Kila roho isiyomkiri Kristo kwamba amekuja katika mwili, hiyo roho haitokani na Mungu. Yes.
Kwa hiyo kila roho lazima imkiri nani?
Yesu Kristo
Kwamba amekuja katika nini?
Katika mwili.
Katika mwili.
Ndiyo.
Ili afanyeje?
Ili aweze kuokolewa.
Nani huyo?
Tumeambiwa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana.
Sasa sikiliza, subiri, subiri basi. Sisi Waislamu wote wanakubaliana kabisa kwamba Yesu amekuja katika mwili, amekaa kwenye tumbo la Mariamu miezi 9 na akazaliwa kama sisi. Tunakubali kabisa amekuja katika mwili. Sasa roho inayokataa kwamba Yesu hakuja katika mwili bali ni Mungu, hiyo ndio roho ya shetani.
Na hapa
Na wewe unakubali kwamba Yesu amekuja katika mwili?
mimi ninakubali Kristo amekuja katika mwili.
Safi. Mama yake anaitwa nani?
Mama yake kawaida anaitwa Mariamu.
Anaitwa Mariamu. Isiyokuwa kawaida anaitwa nani?
Ye Kawaida.
Kawaida anaitwa Mariamu.
Anaitwa Mariamu.
Isipokuwa kawaida anaitwa nani?
Sijaona mwingine. Sijaona mwingine.
Manake mama yake ni nani?
Mariamu.
2:41 Luka.
Amekubali.
2:41 Luka.
Yaani leo kakataa Yesu sio Mungu leo. Lakini Luka 2:41.
2:41 Luka. Sikiliza hiyo mwanangu.
Sikiza maandiko hapo.
Soma.
Luka 2:41.
Safi.
Inasema mwalimu. 41. Inasema hivi, basi wazee wake huenda Yerusalemu kila mwaka wakati wa sikukuu ya Pasaka.
Mpa maiki. Ukisikia wazee wake wa Yesu wangapi?
Wawili.
Manake nani na nani?
Na hapo amesema nataka aendelee kuisoma, sijaielewa.
Huko tunakwenda, mimi huwa nafundisha kama vile nasari. Nikikupeleka mbio mbio kule kikanisa uelewi chochote.
Okay.
Umeelewa sijui? Kwa hiyo wazee wake Yesu huenda Yerusalemu kila mwaka wakati wa sikukuu ya nini?
Ya Pasaka.
Manake katika wazee wake wako wangapi?
Wako wawili.
Baba na nani?
Na mama.
Kwa hiyo Yesu ana baba na nani?
Na mama.
Asante sana. Kila mwaka huwa wanakwenda wapi?
Yerusalemu.
Kwenye sikukuu ya nini?
Ya Pasaka.
Kwa hiyo Pasaka ilikuwepo kabla ya nani?
Ya Yesu.
Kwa hiyo mtu akikwambia Pasaka ni kufa na kufufuka Yesu, huyo ni nani?
Ni mkweli.
Takbir! Takbir! Hey. Kwa hiyo ndugu yetu anasema ukimsikia mtu anakwambia Pasaka ni kufa na kufufuka Yesu, maana yake anasema huyo ni nani? Ni mkweli. Je, Biblia ni kweli? Ni mkweli? Endelea.
Inasema mwalimu, na alipopata umri wake miaka 12, walipanda kama ilivyokuwa desturi ya sikukuu.
Ndio. Safi. Mpe maiki. Kwa hiyo Yesu alipofikia miaka mingapi?
18 au 12.
Rudia.
Okay. 12.
La ilaha illallah. Kwa hiyo Yesu alipofika miaka 12, wazee wake walifanyeje?
Ndio. Walienda na yeye kwenye sikukuu ya Pasaka.
Kwenye sikukuu ya nini? Wakati Yesu anakwenda kwenye sikukuu ya Pasaka, alikufa nani na alifufuka nani? Na yeye ana miaka 12.
Nikujibu?
Unaniuliza au mimi nimekuuliza?
Si ndio nakuuliza nikujibu.
Mimi nataka jibu.
Sasa Pasaka iko mara mbili.
Ndio bwana.
Kunayo Pasaka wakati wana wa Israeli walipoambiwa wadoneshe doneshe damu katika milango yao.
Ndio.
Ili yule malaika asije akawaua.
Ndio. Ndio.
Ndio mimi nataka nikwambia kwamba na kuna Pasaka ingine ambayo sasa ni Yesu mwenyewe ndio Pasaka.
Sasa hiyo ya Yesu mwenyewe unitolee kwamba Pasaka ya Yesu ni hii hapa, kwa sababu masharti ya Pasaka ni kuchinja, siri yake ni ku pass over, yani kuvuka, kufaulu kuvuka kutoka Misri kwenda wapi? Kanaani. Umenielewa sijui? Ndio maana ya neno pass over, yani kufaulu kuvuka. Ni mtihani wa kufaulu kufanyaje? Kuvuka. Na Mungu aliwaambia Pasaka hii muwe mnamchinja mnyama. Sasa basi, kama Pasaka ndio kufa na kufufuka kwa Yesu, wapi Yesu alichinjwa na damu zikamwagwa milangoni? Kwa kuwa yeye ni Pasaka, ili Wakristo wasije wa malaika asije kukuueni nyie.
Sasa sijui kama umemaliza nizungumze.
Wewe ukiona mimi napandisha kilemba nasubiri jibu.
Sasa hii Pasaka ambapo nimeingia katika maandiko matakatifu inavyotuelezea kuhusu Pasaka kabla Yesu.
Hebu subiri. Hiyo kabla tushamaliza. Wapi andiko kwamba Yesu ni Pasaka? Na Pasaka manake ni mnyama, na mnyama huyo anachinjwa baada ya kuvuka kutoka Misri kwenda Kanaani. Tuonyeshe hapo Yesu kwamba yeye ni Pasaka, alichinjwa wapi?
26:26 Mathayo.
Soma.
Nataka that.
Haya, hawa wanakuimbisha kushima mwenyewe.
Sasa hiyo la mwisho hilo.
Haya, yani kipofu anamuongoza kipofu mwenzake.
Andiko limetoka kwa nani ndugu yangu?
Natoka kwa huyu.
Maana yake akishinda hukujibu moja maiki moja kwa moja kwa huyu.
Basi. Haya, Mathayo 26:26. Haya, tusikie Yesu ni Pasaka.
Wapi Yesu ni Pasaka? Sikia vile umeulizwa. 26 26 Mathayo mpaka 30. Sawa, nitasoma vile iko, lakini swali ni ile ile. Nao walipokuwa wakila, Yesu alitoa mkate, akabariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake. Si usinyamaze basi, andiko isomwe. Akawapa wanafunzi wake akasema, toeni mle, huu ndio mwili wangu. Akakitoa kikombe, akashukuru, akawapa akisema, nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kuondolewa na dhambi. Lakini nawaambieni, sitakunywa kabisa tangu sasa uzao huu wa mzabibu, hata siku ile nitakapokunywa mpya pamoja nanyi katika ufalme wa Baba yangu. Nao walipokwisha kuimba, wakatoka nje kwenda mlima ya Mzeituni. Haya,
Subiri, sikiliza swali langu. Maneno hayo anayasema Yesu tayari keshachinjwa bado?
Hapa sasa ndio alikuwa anakaribia
Nauliza hivi. Subiri, subiri. Hebu subiri wewe. Mwakoma yake.
ndio alikuwa anaenda sasa kusulubiwa.
Subiri kwanza. Subiri, subiri. Takbir! Takbir! Yaani haya mabwana. Mimi
La ilaha illallah.
hivi kweli mtu mwenye akili unapewa mkate, unamegwa mkate, alafu unadanganywa na mtu, unaambiwa huu mkate huu wa Kalonzo huu, umenielewa? Ndio mwili wangu mimi, na hii divai ndio damu yangu mimi. Hivi wewe unaingia akilini sawa sawa?
Sasa ni akili. Mkate inakuwa mwili.
Wewe una akili? Yaani hao Wakristo wote kila unapoenda wanakula mwili wa Yesu, wanakunywa damu ya Yesu. Huyo Yesu alikuwa na mwili kilo ngapi? Alikuwa na damu kilo ngapi? Mpaka leo zinasambaa moto humu. Umepigwa kimu magoti unapewa. Ndipo Bwana Yesu akautwaa mkate akaumega akisema, twaeni mle wote, huu ndio mwili wangu niutoao kwa ajili ya ukumbusho wangu, ili mpate kunikumbuka hata milele. Amin. Akatoa damu akasema, hii ndio damu yangu, twaeni. Alikuwa na lita ngapi? Ndio maana unatakiwa ujifunze nini maana ya mkate, nini maana ya damu. Ukijua hiyo ndio utajua nini unachokizungumza. Narudia swali langu, mpe dogo. Maneno haya Yesu alipokuwa anakata hiyo mikate na kutoa hiyo divai, alikuwa tayari keshauliwa bado?
Sheikh, nataka nikwambie maneno ya Biblia, kwa sababu uliyakataa na ukaingia katika Korani, utaelewa Korani, hakuna siku utaelewa Biblia. Na Biblia mambo ni mambo ya roho.
Sasa subiri basi, subiri ndugu yangu, subiri. Mimi unayeniona hapa naitwa Isa Johni Luvanda. Baba yangu mimi ni Mkristo, mama yangu mimi ni Mkristo, ndugu zangu mimi wote ni Wakristo.
Ndio.
Nimesoma elimu zangu mpaka chuo, nimetolewa chuo nikawa mchungaji wa makanisa ya Lutheran Church, jimbo la Tungamalenga, usharika wa Kidamali, mkoani Iringa. Nimefanya kazi ya uchungaji miaka 7. Sasa sijui unataka kunifundisha Biblia ya Kenya au ya Ethiopia au ya wapi. Mwenzio nimemaliza scholarship zote, nimekaa na nikapewa nafasi ya kufuta na madhambi ya Wakristo wasiwe na madhambi.
Hapo
Nimepewa mamlaka. Sasa wewe utakaponiambia wewe bwana, utakaposoma hiyo Biblia utaielewa hii Qur'ani, mimi natafuna tu kama kahawa ya maziwa, umeelewa? Sijui wala haina tabu, hainishindi. Ndio maana nilivyoingia katika Uislamu nikaingia kusoma, nikaenda mpaka Arabuni, wachungaji wote wananifahamu. Ndio maana wengine wakiona nimesimama hapa, wako humu Wakristo wanakaa pembeni wananitizama. Tumeleta mihadhara Kenya hapa sisi, kulikuwa hakuna Biblia na Qur'ani.
hiyo ni sifa tu.
Ndio sio sifa, ndio kazi. Yesu anasema hubiri Injili, hubiri Injili, paza sauti, paza sauti, ukahubirie wale walimwengu. Sio sifa, ni kazi. Ukiona mtu anafikisha neno la Mungu ni kazi.
Kati ya Korani na Biblia gani neno la Mungu?
Hilo swali lingine sasa. Tumeshatoka kwa Yesu, tumekubaliana kwamba Yesu hajafa wala hajachinjwa wala hajauawa. Anauliza Qur'ani na Biblia, lipi neno la Mungu. Surati Rahman aya ya kwanza nisomee. Sikiliza.
Naam. Suratu Rahman aya ya kwanza. Ar-Rahman allama al-Quran.
Naam.
Khalaqa al-insana 'allamahu al-bayan.
Sikiliza hiyo. Umeuliza swali nzuri.
Umeuliza swali nzuri.
Kati ya Qur'ani na Biblia lipi neno la Mungu?
Sasa wewe imebaki kusilimu tu.
Asisilimu kwanza kumejaa huko.
Inasema mwalimu, Mwenyezi Mungu Mungu wa rehema.
Uislamu hautaki watu kama hao.
Mwenyezi Mungu Mungu wa rehema amefundisha Qur'ani.
Ndio. Safi.
Amemuumba binadamu. Akamfundisha kunena.
Naam.
Jua na mwezi huenda kwa hesabu yake.
Inatosha.
Naam.
Ndani ya Qur'ani Mungu anasema hakika yeye Mwenyezi Mungu amemfundisha mwanadamu kitabu gani?
Qur'ani.
Nitolee andiko sasa katika Biblia. Mungu anaposema hakika Mungu amewafundisha Wakristo Biblia.
Biblia. Allahu Akbar. Takbir. Naona mikono mingi Ustadhi Luvanda, sijui anataka huyu
Mimi nataka nimalizane alafu tuende kwa muuza mitumba, tunarudi kwa muuza ice cream.
Kabisa.
Tunalamba wote lamba wa am, alafu anakaa
Haya, alafu kama kuna pasta iko hapa anasikiza, tumpatie nafasi asaidie.
waje. Waje.
Asaidie hawa kondoo. Kama ni pastor bishop, tafadhali unakusikiza.
Sawa. Mpe maiki, mpe maiki msomaji.
You are welcome.
Ufunuo 19:9.
Safi. 19 9.
9. Tusikie iseme Biblia.
Tusikie.
Iseme Biblia. Ufunuo 19:9.
Inasemaje?
Inasema mwalimu, tunasoma watu wote wanasikia. 19:9.
9 ndio.
Inasema naye akaniambia, andika, heri walioalikwa karamu ya harusi.
Ndio.
Heri walioalikwa karamu ya harusi ya mwana kondoo.
Ndio.
Akaniambia maneno haya ni maneno ya kweli ya Mungu.
Ndio.
Nami nika
Hapo sasa. Haya ni maneno ya kweli ya Mungu.
Yanaitwaje?
Ndio hayo maneno ya Mungu.
Yanaitwaje?
Imeandikwa ndani ya Biblia.
Yanaitwaje?
Biblia.
Nitolee hilo andiko la Biblia.
Nishakutolea hilo.
Subiri bwana. Usijifanye wewe mjanja sana. Nisikilize, hebu subiri.
Ndio nataka nikueleze sasa.
Nisikilize vizuri. Hebu nisikilize basi. Haya ni maneno ya Mungu. Huyo anayesimulia umeniuliza kati ya Qur'an.
22:18.
Hebu mpe maiki, hebu mpe maiki. Hakuna mlevi hapa. Wewe unafikiri mimi naongeaga ovyo hivyo? Mimi sio wale. Uwe na heshima kidogo. Bonge anazungumza hapa. Bonge la mtu. Wasomali wao wananipa leso kilo nzima na fagia hotelini. Ndio maana unakuta na nguvu hapa. Naweza kuongea mpaka alfajiri na wakunizima hamna. Sikiliza ndugu yangu. Wewe umeniuliza swali kati ya Biblia na Qur'ani, yapi maneno ya Mungu? Manake Mungu mwenyewe ataje hicho kitabu kati ya hivyo viwili, kipi kitabu cha nani? Cha Mungu.
Ya Mungu. Na umemaliza
Qur'ani imesema kwamba Mungu amemfundisha mwanadamu nini?
Qurani.
Ambalo ni neno la nani?
Sijaona ikisema neno la Mungu.
Haya, sasa tutolee andiko, Mungu amemfundisha mwanadamu Biblia ambayo ni neno la Mungu.
Najua mahali unalenga.
11:11-2 Ufunuo wa Yohana.
Haya, 11:2 Ufunuo Yohana.
Sikiliza hiyo.
Sikiza wewe.
Ndio maana unapata tabu.
Nikapewa mwanzi kama fimbo.
Anzia hapo na kwa kanisa lililoko Pergamo.
Inasema na behewa iliyo ya hekalu nje.
Ndio. Naam.
Inasema na behewa iliyo nje ya hekalu uiache nje wala usipime, kwa maana mataifa wamepewa hiyo, nao wataukanyaga mji mtakatifu miezi 40 na mwili.
Ndio. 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 Safi. Naam.
Nami nitaruhusu mashahidi wangu wawili.
Naam. Twende.
Inasema
Na kwa kanisa lililoko Pergamo.
2:11 mwalimu.
2:11.
Inasema 2:11, yeye aliye na sikio na alisikia neno hili
Ndio. Asikie. Sikiliza sasa hilo neno hilo, yeye aliye na sikio alisikie neno hilo. Sawa?
ambalo Roho ayaambia makanisa.
Mpe maiki hiyo. Roho anaiambia nini?
Makanisa, makanisa, makanisa.
Nini? Nini? Ampe huyo makanisa. Twende.
Yeye aliye na sikio na alisikia neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa.
Safi. Ayaambia makanisa. Twende.
Yeye ashindaye hatapatikana na madhara ya mauti ya pili.
Naam.
Na kwa malaika ya kanisa, na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika.
Ndio. Andika. Na kwa, hebu subiri.
Haya.
Na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo afanyeje?
Andika.
Aendelee kusoma. Andika.
Twende, andika.
Haya ndiyo anenayo yeye aliye na huo upanga mkali wenye makali kuwili, na pajua uko hapo ndipo
Ndio. Safi. Ndio. Ndio. Ndipo penye kiti cha enzi cha ambayo ni wapi?
penye kiti cha enzi cha Shetani Kanisani.
Unapata tabu ya nini?
Ndio hiyo hapo. Angalia vizuri.
Soma vizuri. Usiombe maiki, soma vizuri. Takbiri Waislamu.
Allahu Akbar.
Tunaingia sasa kwenye awamu baada awamu, sinina baada sinina. Tumeelewana vizuri?
Naam.
Kwa hiyo ndugu yangu, ukiona kanisa andika hapo, ndio penye kiti cha enzi cha shetani. Wewe andika tu, unahangaika nini mzee? Mwanzo umeitwa umekimbia, umerudi tena unataka kukimbia. Sasa nataka nirudi na wewe. Umeona huyo mwingine sasa, wacha atulie, maana huyo amekuja mara ya pili. Sasa naona wewe na wewe una hamu ya kuongea na mimi.
Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu, lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza masheitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, kurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la Abu Jadawi Islamic Dua Center lililopo Mbugani, soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.